Wakati Yesu ananyakua kanisa, hata nyakua roho tu, hata nyakua nafsi tu, na mwili nao utanyakuliwa.
When he was taking the church, not only spirit, not only souls, the body will be taken too.
Kwa hiyo usio unauona hauna maana, ingawaje hupaswi kuyasikia matamanio yake, lakini mwili wako ni wa muhimu.
They have a meaning. Do not have to listen the desire of your body. It's very important
Kwa hiyo ndio maana nao unauleta ili upate kuguswa na nguvu ya Mungu.
that you bring it can be touched by the power of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unanielewa? Punga mkono wako, sema amina.
Just wave your hand. Say amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana hata kama umechoka, anayeenda kanisani sio mwili, anayeenda kanisani ni roho yako.
When you're even tired, the one who goes to church, not the body. It is the spirit that comes to church.
Kwa hiyo unasema lazima niende kanisani.
Say, I must go to church.
Kwa hata kama mwili unajisikia uchovu, unaenda tu.
Even your body is tired. You just force it to go.
Utashangaa baadaye mwili hauwa na uchovu, kwa maana nafsi yako inatawaliwa na roho, na roho ikitawala nafsi, nafsi itatawala mwili.
It will not have any worry anymore. Because your soul is ruled by the spirit, and the spirit, when rules the soul, it will rule the body.
Maana hisia ziko kwenye nafsi, lakini unaosikia hizo hisia ni mwili.
Emotion in the spirit, in the soul. The body hears the emotions.
Lakini kama utatawaliwa mwili, unaweza ukashangaa ulikuwa ni mvivu, lakini unashangaa unaomba.
If you be ruled, you can be amazed. You are lazy, but you know you can't pray.
Ulikuwa unajisikia uvivu, lakini unashangaa unasoma neno.
You are feeling lazy, but now you're reading the word.
Unashangaa unaweza hata kukesha wakati ulikuwa na usingizi wa kufa mtu.
You can even have an overnight while you had sleep to die for.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo hizo ndizo kanuni.
They are principles.
Usio nakubaliana na hisia za mwili wako.
Don't accept the emotion of your body.
Hata ukijisikia kuchoka, nenda kwenye ibada.
When you feel tired, go to the service.
Hata ukijisikia kuchoka, soma neno la Mungu.
When you feel tired, read the word of God.
Hata ukijisikia kuchoka, omba, kwa sababu hayo mambo hayaendi kwa hisia, unayalazimisha kupitia roho yako.
When you feel tired, pray. They don't go by emotions. You force them to happen. It is through your spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Punga mkono wako.
Wave your hand if you're together.
Punga mkono wako.
Just wave your hand.
Hata kujisikia kuchukia na yenyewe pia ni hisia, lakini unaitawala kwa lile neno la Mungu, kwamba unapaswa kuwa unawapenda watu hata wanaokukosea.
Even feeling hate, it's an emotion. You rule upon it by the word of God. That you're supposed to love other people, even the one who annoy you.
Hautendi kutokana na kile unachojisikia, unatenda sawasawa na roho yako inavyotambua ndio sawa.
You don't do according to how you feel. How your spirit wants you to do it is right.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mfano, unaweza ukajisikia kutokula, lakini unajua kwamba hujafunga na unajua kwamba hujala muda mrefu, na chakula ni dawa.
You don't feel like eating. You know you have not fasted. You don't eat for a long time. And food is medicine.
Kwa hiyo unalazimisha nafsi yako kula, unalazimisha nafsi yako kula.
You force your soul to eat. You force your soul to eat.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndivyo tunavyofanya.
That is how we do it.
Hatuendi kwa kile unachosikia mwili wako unakusukuma.
We don't go by how you feel your body wants.
Mwili wako unaweza ukatamani mtu ambaye sio mke wako.
Your body can desire someone who is not your husband.
Mwili wako unaweza ukatamani mtu ambaye siye mume wako.
Your body can desire someone who is not your wife or husband.
Inatokea katika maisha, lakini unauweka mwili wako katika hatamu,
It happens in life. You put your body in a right way, in a bridle.
in a bridle. You bridle your body.
Unaweka mwili wako katika hatamu.
You put your body under control.
Unaweka mwili wako katika hatamu.
Na kulazimisha uende unakotakiwa kwenda.
And force it to go where it is supposed to go.
Hauruhusu mwili wako ukupeleke katika mambo unayoyataka wenyewe.
You don't allow your body to take you in what it only wants.
Maana kinachoongoza maisha yako kwa usalama ni roho yako.
What is leading your life safely, it is your spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Umeelewa ninachokisema? Kuna watu fulani huko nyuma kabisa wakati kanisa hili linaanza, nikawauliza, mbona kanisani hukuja?
There are other people, when the church was beginning, I asked them a question. Why didn't you come to church?
Unajua, niliona
I saw it.
Roho wa Mungu haniongozi kuja kanisani.
The Spirit of God not directing me to come to church.
Kwa yeye huja kanisani na haji kanisani kwa uongozi wa Roho Mtakatifu.
For not to come to church, coming to church, but directed by the Holy Spirit.
Nilijua sio Roho Mtakatifu, kwa sababu watu wengine wanadhani kila anachojisikia ni Roho Mtakatifu.
I knew it's not the Holy Spirit because many people think whatever you feel, it is the Holy Spirit.
Sasa wewe mwenyewe unaweza ukawa umechoka, au mwenyewe kuna mambo unayawaza, na kwa sababu hiyo ukadhani ni Roho Mtakatifu anakuambia usiende kanisani.
Maybe you're just tired, or there are things you think about. And because of that, you think the Holy Spirit justifying you not to go to church.
Kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kukuambia usiende kanisani.
He can't tell you not to go to church.
Roho Mtakatifu hawezi kukuambia uoe mke wa pili.
He can't take you to have to marry a second wife.
Roho Mtakatifu hawezi kukuambia uwe na mwanamume ambaye siye mume wako, hata kama bado wewe hujaolewa, kwa sababu Roho Mtakatifu hakuelekezi kwenye mambo ya dhambi.
He can't tell you the Holy Spirit. Having a man who is not your husband, even if you're not yet married, he won't direct you to sin.
Hapana, hizo zitakuwa ni hisia zako.
No. They'll only be your emotions.
Sasa ndio unazichukua hizo unazitia kwenye utii wa neno.
You take your emotions, you put them in the obedience of the word.
Sawa sawa na kutoa.
It's like giving.
Kutoa sio kila wakati unajisikia.
You don't feel like giving all the time.
Wakati mwingine unajisikia usitoe, lakini unajilazimisha kwa sababu unajua nikitoa nini kitatokea.
Sometimes you don't feel like giving. But you force yourself because you know, once I give, what happens?
Kulikuwa na mama mmoja ambaye mchungaji Yonggi Cho alikuwa anatoa ushuhuda juu yake.
There was one woman, man of God Yonggi Cho gave a testimony about her.
Hii ni familia ambayo walikuwa hawana hata nyumba, na mume alikuwa amekimbia akamwachia watoto 10.
They did not even have a house. Their husband fled from the family and left her with 10 children.
Wewe umeachiwa watoto wangapi?
How many kids are we left with?
Mmoja tu, unalalamika mpaka mji mzima unajua.
Only one. And the whole city knows your murmuring.
Lakini huyu mama aliachiwa watoto 10, tena wote ni wa kiume.
10 children. They were all male children.
Wanaolea watoto wanaelewa jinsi watoto wa kiume wanavyokula chakula kama viwavi, nakwambia.
Those that are taking care of the boys, they know how the male, they eat a lot of food. It's just like small insects.
Kwa hiyo lazima utafute chakula kingi.
You must have a lot of food.
Na huyu ni mama ameachwa na hawana pa kulala, wanalala chini ya daraja.
She is the forsaken woman. They have nowhere to sleep. They sleep under the bridge.
Sasa anaenda kanisani, ameokoka, anaambiwa alete sadaka.
She goes to church. She's a born again. She's told, bring an offering.
Sasa ameenda huko kwenye shughuli za unajua mwenyewe unavyokuwa huna cha kufanya, unaenda kwenye mashamba ya watu.
She went back to her day working. She goes to the farm.
Kwa hiyo amefanya kazi huko, kapewa mchele.
She did work there. She was given rice.
Mchele ni mdogo tu.
Rice was very little.
Sasa anasikia moyoni apeleke sadaka.
She should take the offering.
Na kule kanisani kwenyewe akienda, huwa kanisani wanapika chakula.
And then in church itself, when she goes, in church they cook food.
Wote ambao hawana pakula wanakula hapo hapo kanisani.
If you have nowhere to eat, they gather and eat in church.
Kwa hiyo anaelewa kabisa hata huo mchele yeye mwenyewe ataula, lakini bado alikuwa hataki kuupeleka kwa sababu ya uchungu wa kuupeleka.
Even the rice, she will also eat it. She did not even want to take it. The business of taking it, at the end it poured.
Mwisho njiani ulimwagika. Yaani kwa jinsi unavyotembea huku na uchungu wa kutokupeleka ulicho nacho mkononi.
And the way you're working, you're stingy not giving what you have in your hand.
Mwisho alijikwaa akamwaga mchele, akauokota hivyo hivyo, akaupeleka na mchanga wake.
She poured all the rice. She got it together and she took it in its own sand.
Toka hapo akawa amepona kuwa anatoa sadaka.
She was healed. Be given the offering.
Unajua nini kilitokea?
You know what happened?
Wale watoto wake wote 10 Mungu aliwainua.
All her children, all of them 10, God raised them.
Mmoja wapo sasa hivi ni bilionea anayejulikana Korea.
One of them right now is a non-millionaire down in Korea.
Mtoto aliyekuwa wanakaa kwenye eneo ambalo hakuna hata nyumba, hawana baba wa kuwalea, lakini imani katika Yesu iliwainua.
He lived in a place where there was not even a house. No father to take care of them. But faith in Jesus, it raised them.
Alafu wewe unalialia tu, badala ya kusimama kwenye neema, macho yako unawaangalia watu.
And you're there weeping. Instead of standing in the word, you look upon people.
Acha hivyo, wewe mwangalie Mungu wako, na zile kanuni unazofundishwa zifanye.
Leave those things. Look upon your God. The principle you're taught, do them.
Usijali wengine wanasemaje, usijali wengine wanafanyaje.
Don't care what other people think about you, what they do.
Hizo kanuni ni kweli, na hata moyo wako ukiwa unakuzuia wewe, chagua kuliamini neno.
Those principles are true. Your heart is stopping you. Choose to believe in the word.
Punga mkono wako. Tunaelewana wana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema watafuatisha roho zao?
How many will follow their spirits?
Hamko tayari? Mbona hamnyoshi mikono?
You're not ready.
Wangapi wanasema tutafuatisha roho zetu badala ya miili yetu?
We'll follow our spirits instead of our bodies.
Nyosha mkono wako juu.
Just raise your hands faithfully.
Hivi tunaelewa? Mbona wengine bado hawanyoshi? Wangapi wanasema hatutafuatisha nafsi zetu, tutafuatisha roho zetu kwa kusikia neno la Mungu limesemaje?
What the word of God has said.
Kwa sababu hata mume wako akikuudhi, unafuatisha roho yako.
When you're happy and noisy, you follow your spirit.
Humnunii kwa kuwa unafuatisha roho yako.
Not because of your spirit.
Hata mke wako akikuudhi, unafuatisha roho yako.
Once your wife annoys you, you still follow your spirit.
Nafsi yako itakuwa na vita dhidi yake, lakini unafuatisha roho yako, ambayo neno la Mungu linasema usimwonee uchungu mke wako, usimwonee uchungu, usiwe na hasira naye, yasije maombi yako yakazuiliwa.
Your soul can have battle against it, but just follow your spirit. But the word says, do not have bitterness upon your wife, don't have bitterness upon her. Don't have the anger upon her. Your prayers cannot be stopped.
Unafuatisha roho yako, sio kila unachojisikia.
Yes, you follow your spirit. Whatever you feel.
Kaini aliambiwa
Cain was told,
ishinde hiyo dhambi ya wivu dhidi ya ndugu yako, na yeye hakuchagua kuishinda.
overcome that sin. Jealousy upon your brother. He did not choose to overcome.
Mwanzo inakuwa ni hisia tu ambayo unaweza ukaishinda kwa kufuatisha neno, ukaifuata roho yako badala ya yale yaliyo kwenye nafsi yako.
The beginning to feeling. Yes, you can overcome it by following only the word and follow your spirit instead of what is upon your soul.
Ndio maana maandiko yanasema renew your mind and be conformed to the ways of God.
That's the scripture say, ufanye upya akili zenu na mkageuzwe katika njia za Mungu, wala msifananishwe katika njia za dunia hii.
Do not be conformed to the ways of this world. Being quick to understand the will of God
Mwe wepesi kuelewa mapenzi ya Mungu na kuyafanya mapenzi yake.
and to do them. Okay, quickly, let's go to what we are supposed to be doing this morning.
Kwa haraka tuende kwenye kile ambacho tunafanya asubuhi ya leo.
It is Fire on Fire,
Bado ni moto juu ya moto.
Season 2.
Hii ni sehemu yake ya pili.
Open your Bibles, the book of Isaiah.
Fungua Biblia kwenye kitabu kile cha Isaya.
Isaiah chapter 30.
Isaya sura ya 30.
Isaiah chapter 30.
Isaya sura ya 30.
We shall read from verse 27.
Kuanzia mstari wa 27.
The Bible says, see, the name of the Lord
Biblia inatuambia, tazama jina la Bwana
comes from afar with burning anger and dense clouds of smoke.
linakuja kutoka mbali sana, linawaka hasira yake kwa moshi mwingi,
His lips are full of wrath, and his tongue is a consuming fire.
midomo yake imejaa ghadhabu, ulimi wake ni moto ulao.
I'm reading from the NIV translation of the English Bible.
Ninasoma tafsiri ya NIV ya Kiingereza.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
See the name of the Lord.
Tazama jina la Bwana,
The name of the Lord.
jina la Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
The name of the Lord was coming from afar.
Jina la Bwana lilikuja kutoka mbali.
This, the prophet of God, saw the name of the Lord coming from afar.
Huyu nabii wa Mungu aliliona lile jina la Bwana likija kutokea mbali, na hilo jina
And that name came with burning anger
lilikuwa linawaka hasira
and dense clouds of smoke, and his lips was full of wrath,
na moshi mwingi sana, na midomo yake ilijawa ghadhabu, na ule ulimi wake ulikuwa ni moto ulao.
and his tongue was a consuming fire. So now here we come to a question.
Hapa tunafikia swali,
Can a name walk?
jina linaweza kutembea?
Can a name have anger?
Jina linaweza likawa na hasira?
Can a name have a mouth?
Jina linaweza likawa na mdomo?
Can a name have lips?
Jina laweza kuwa na midomo?
Can a name have a tongue?
Jina laweza kuwa na ulimi?
And the Bible says that name had a consuming fiery tongue.
Biblia inatuambia kwamba hilo jina lilikuwa na moto ulao, ulimi wa moto ulao.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, what was the name?
Jina lilikuwa ni nini?
So biblically speaking,
Ongea kibiblia. Kibibilia lile jina
the name represents the person.
linamwakilisha mtu.
So those two things are written or spoken synonymously in the Bible.
Hivi vitu viwili vimeandikwa, vimetamkwa kubadilishana kwenye Biblia, zinaenda pamoja.
It is simultaneously. When you say a name, you mean the person.
Unaposema jina unamaanisha mtu.
When you speak about the person, you mean the name.
Ukimwongelea mtu unamaanisha jina lake.
Throughout the Bible, the name was called upon.
Kupitia Biblia yote jina lilikuwa linaitiwa.
When people call upon the name, they were calling upon the Lord.
Watu walipokuwa wanaliitia jina walikuwa wanamuitia Mungu.
People trusted in the name.
Watu waliliamini jina.
When people trust in the name, they are trusting the Lord.
Watu walipoliaminia jina walimwamini Mungu.
People had hope in the name.
Watu walikuwa na tumaini katika jina.
When people have hope in the name, they are having hope in the Lord himself.
Walipokuwa na tumaini kwenye jina walikuwa wanamtumainia Mungu mwenyewe.
So the name and the Person of the Lord God is the same thing, is synonymous.
Kwa hiyo jina na huyu mtu wa Bwana Mungu ni kitu kimoja, zinatumika kubadilishana.
So that means even the name of demons are the same persons.
Kwa hiyo inamaanisha hata lile majina ya mashetani ni mtu mmoja yule, na hayo yote ni watu.
They are also the persons. When we speak about the name of a demon, we are speaking the person of the demon.
Tukisema jina la pepo, tunamwongelea yule mtu wa yule pepo.
We are speaking about the name, the personality of the demon, which serves Satan.
Tunaongelea jina ule ubinadamu wa lile pepo ambayo inamtumikia shetani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now you understand.
Unanielewa sasa?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina na yule mtu havina tofauti.
The name and the person, they don't have any difference.
Kwa hiyo tutakapokuwa tunazungumza juu ya jina, tunamaanisha yeye mwenyewe.
Now, when you speak about the name, we mean himself.
Na tutakapokuwa tunazungumza juu ya mapepo, majina yake tunamaanisha yenyewe.
When we speak about demons, his names, we mean himself too.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa baada ya ufahamu huo, hebu twende tena katika neno la Mungu.
Out of this understanding, let's go again in the Word of God.
Fungua Biblia yako, kitabu cha Zaburi.
Open your Bible in the book of Psalms.
You must be sharp.
Ni lazima uwe mepesi kidogo.
You must be sharp.
Lazima uwe mepesi.
Your mind smart.
Lazima uwe na akili ambayo iko makini.
Tap your neighbor and tell him or her, be smart.
Mwambie jirani yako kuwa makini sana.
The people of the Bible are smart.
Watu wa Biblia ni watu makini, wanao ufahamu mkubwa.
They have intelligence. Hawalalilali, hawazubaizubai, hawana bongolala.
They don't sleep and stay anyhow.
Watu wa Mungu ni sharp.
They are sharp people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mguse jirani yako, mwambie we sharp.
Tap your neighbor, tell them to be sharp.
Acha kuzubazubaa.
Do not be staring the church.
Katika ufalme wa Mungu wazubazubaifu hawana nafasi.
They don't have any portion.
Mguse tena, mwambie wewe ni mtu wa Mungu, akili yako ichangamke, halafu uwe mwepesi kuelewa yanayosemwa.
Tap him again. Your mind should be sharp. Be easy to speak when they be spoken.
Acha kuzubaa.
Do not be weary there.
Wazubaifu ndio wanaotekwa na shetani. Wazubaifu ndio wanaotekwa na mapepo. Kwani si umeshaona watu waliologwa ndio waliozubazuba hivi? Ndio hao waliologwa. Lakini wajanja wajanja huwezi kukuta amelogwa. Wanachangamka.
They are just sharp.
Punga mkono wako.
Wave your hand like this.
Sema amina. Sema haleluya. Kwa hiyo leo hii uko mbele za Bwana.
Today, you are before the Lord.
Neno linavyozungumzwa, jitahidi kuifanya akili yako ilidake.
When the word is spoken, make your mind to hold on to it.
Sio wengine ukitoka nje unaulizwa walikuwa wanahubiri nini?
What did they teach?
Yaani unashangaa.
You get amazed.
Ndio maana unaweza usipokee kitu.
You may not even receive anything.
Ndio maana pia hukui kiroho.
That's why you don't grow spiritually.
Neno likisemwa unalishika.
Hold on to the word is spoken.
Yaani mtu mwingine atakumbuka tu ushuhuda atakaosema.
Some remember the testimony.
Ah, huo ndio rahisi kukumbuka.
That is easy to remember.
Wakitoa mfano fulani wa ajabu ajabu, huo ndio atakaokumbuka.
When they give an example, that's the one you're going to remember.
Lakini neno la Mungu hakumbuki.
But the spoken word, you don't remember.
Wakati mimi naokoka, kwa sababu kulikuwa hakuna mafundisho siku zile,
When I was getting saved, because there were no doctrines,
na neno la Mungu lilikuwa adimu Tanzania.
and the word of God was scarce in Tanzania, we used to go to church just to get a new scripture, not revelation.
Tulikuwa tunaenda kanisani kupata mstari mpya, sio ufunuo. Lakini sasa hivi ukipata tu andiko, wakati umeshaisoma Biblia nzima, hakuna andiko utakalolisikia halafu litakufanya uwe excited.
But now, you've already read the whole Bible, you won't hear any new scripture to make you to be excited.
Unakwenda kusikia ufunuo.
You go and hear revelation.
Kwa hata kama ni andiko ulilowahi kulisikia na kulisoma, au umewahi kusikia mtu mwingine analihubiri, wewe hausemi ah, yale yale tunayajua Bwana.
He says, you have heard and read the scripture, or somebody else has brought about it. You don't say, I know them.
No, una concentrate, unakuwa makini, kwa sababu liko neno litakalo kusaidia, neno la ufunuo, neno la imani.
You concentrate upon it. You concentrate. Because there is a word that is going to have the revelation word, the faith word.
Wangapi tuko pamoja? Punga mkono wako. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo unanukuu andiko lililosemwa, lakini unakuwa makini zaidi kuangalia ufunuo unaoachiliwa, maana huo ndio una muujiza wako.
You just quote the scripture. Careful to look upon the revelation being released upon it. That has your miracle.
Kama nilivyosema Jumapili iliyopita, come out, come from that low plane, go to your higher plane.
As I said last Sunday, ondoka katika mahali hapa chini. Panda katika sehemu yako ya juu.
That's where your miracle is.
Ndiko paliko na muujiza wako.
Come out from the low energy, go for the higher Energy.
Toka katika hiyo sehemu yako ya chini. Panda katika ile nguvu ya juu.
That's where your miracle is.
Ndiko paliko na muujiza wako.
Kuondoa kwenye ile hali ya kuwa umezubazubaa, uko kama vile hujielewielewi, kama bado uko usingizini.
Leave from place you don't understand that you're still sleeping.
Nenda hapo pajue kama mtu aliyesisimka.
Be like a person excited.
Hapo ndipo kuliko na muujiza wako.
That's what is your miracle.
Hiyo inaitwa high energy level.
It's called a high energy level.
Na muujiza wako unaopokea hapo, maana unahitaji kuwa sharp.
Because you need to be very sharp.
Unadaka hicho kinapita, unadaka hicho kinapita, unadaka.
You hold what is being spoken. You hold upon it.
Sijui unaelewa? Haya mambo nazungumza ni mambo ya rohoni, lakini ukielewa utakuwa umeshabarikiwa.
They are spiritual things. You'll be blessed once you understand them.
Bwana Yesu asifiwe sana. Now let's go to the book of Psalms, which I'll start from verse 6.
Praise the Lord. Kitabu kile cha Zaburi. Chapter what?
Chapter 6, the book of Psalms, chapter 6.
Zaburi sura ya 6.
The Bible speaks from verse 8.
Biblia inasema mstari ule wa 8.
Away from me, all you who do evil,
Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu,
for the Lord has heard my weeping.
kwa kuwa Bwana amesikia sauti yangu,
The Lord has heard my cry for mercy.
sauti ya kilio changu.
The Lord accepts my prayer.
Ameyakubali maombi yangu.
All my enemies will be ashamed and dismayed.
Adui zangu wote wataaibika na kufadhaika,
They will turn back in sudden disgrace.
watarudi nyuma kwa ghafla.
This description is about the demonic personalities.
Haya maneno ni kuhusu ule ubinadamu wa mapepo.
These are demons being explained here.
Hapa wanaelezea kuhusu mapepo.
He is saying, away from me, all you who do evil.
Anasema tena, ondokeni kwangu ninyi mtendao uovu.
The spirits that do evil are demons.
Roho zifanyazo uovu ni mapepo.
Even when you see a person doing evil,
Hata ukimwona mtu anatenda uovu,
it is a demon impersonating the person.
ni lile pepo linamfanya yule mtu afanye vile.
It is a demon in him or her doing that act.
Ni pepo ndani yake huyo mtu ambao linafanya matendo hayo.
The Bible says, away from me, all you who do evil.
Biblia inatuambia, ondokeni kwangu ninyi mtendao uovu.
Those who do the will of God are angels of God.
Watendao mapenzi ya Mungu ni malaika wa Mungu.
It's written in the book of Psalms 103, verse 19 to 20.
Kitabu hiki cha Zaburi 103 19 hadi 20.
You go there, you will see there are spirits that do the will of God.
Nikienda hapo utaona kuna zile roho zifanyazo mapenzi ya Mungu.
If you keep yourself in the will of God, you will be having an assistance hand, a hand of assistance.
Ukiwa katika mapenzi ya Mungu utakuwa na usaidizi, utakuwa na mkono wa usaidizi.
And this is an angelic assistance.
Na huu ni mkono wa malaika, ni usaidizi wa malaika, ni malaika wa Bwana.
It is the assistance of the angels, the angels of the Lord. If you decide to be an evildoer, you will be having assistance of the demonic personalities, the demonic spirits.
Ukiamua kutenda maovu utakuwa na usaidizi wa zile roho za mapepo. Zile roho za mapepo watakuwa wanakuingilia wewe ufanye mambo maovu.
They will be impersonating you to do those evil things. You can't kill a person without a demon using you.
Unaweza kuua mtu pepo ambalo halikutumii wewe.
You can't do any sin without being used by a demon.
Huwezi kutenda dhambi kama hautumiwi na mapepo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Demons are the evildoers.
Ndio anayofanya uovu.
That's why the Bible says, in the sons of disobedience, the power of the rule of darkness, the power of the air rules from their hearts.
Biblia inatuambia katika wana wasiotii, ile nguvu ya mkuu wa giza, nguvu ya mkuu wa giza anafanya kazi kutoka katika mioyo yao.
That's why they disobey.
Ndio maana wanakuwa sio watii, sio wao wenyewe, ni ile roho ya mapepo inafanya wawe walevi, inafanya wawe wazinzi, inafanya wawe waongo, inafanya wajae hasira, inafanya wawe na wivu, au ni watenda maovu.
It is not themselves, it's the demon spirits are making them to be drunkards, are making them to be adulterers, are making them to be liars, are making them to be full of anger, are making them to be jealous. Those are evildoers, the demon spirits in your life.
Roho za mapepo maishani mwako.
If you decide to be born again and decide to be under the influence of the Holy Spirit,
Ukiamua kuokoka, kuamua kuwa chini.